Ili aweze kuvuka mtihani huo, aweze kuingia katika hatua nyingine. Na sisi tuliookoka tunaona nini mbele ya wokovu wetu? Kwamba tulipookoka tulikuwa tunaona nini? Uliona gari, uliona nyumba, uliona nini? Uliambiwa kwamba utaenda Ulaya ndio ukaokoka, ama uliambiwa utafanya nini? Ama uliombewa upone ndio ukaokoka, ama nini? Unaona nini pale mbele ya wokovu wako? Kwa hiyo kile unachokiona mbele ya wokovu wako ndio kitakachokupa wewe kutia bidii katika wokovu. Jana usiku, yaani ni kama vile nilikesha jana sijui na juzi na jana, nikiwa nafanya kazi zangu, mara napita kwenye mtandao, nakutana wanaandika rest in nini, RIP, rest in peace. Mtu ninayemfahamu. Nikasema hapana. Nikakumbuka amenifanyia kazi zangu wakati fulani. Nikaanza kukumbuka mazungumzo tulikuwa tukizungumza. Ni kijana mdogo ndio amechumbia, hata kuoa hajaoa, ndio alitaka kuoa. Ameondoka. Sasa kwa sura nyepesi ambaye nilivyokuwa namfahamu, sijui sasa hivi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana bidii na wokovu. Sasa watu huenda wakibadilika. So nilibaki nikimtafakari usiku kucha, nikimtafakari, nikiangalia picha zake hapo, alafu nashindwa nifanye nini, maanake hayupo tena. Sasa bidii yako katika wokovu ndiyo itakayokuvusha kwenye mitihani ambayo iliyoko mbele yako sasa katika wokovu, ili uweze kuingia katika ile hatima ambayo ilikufanya wewe mpaka ukaokoka. Tuache wokovu huu wa kupambiana hapa duniani kwamba nimeokoka, nimeokoka. Hii sio chama cha kusema tu kwamba mimi ni chama sijui cha Simba na mimi ni Yanga, watu wajue kwamba mimi ni Simba, mimi sijui Manchester, mimi ni kitu gani. Hii wanasema ni ile kwamba ni for life. Yaani ni kuna kitu wazungu wanasema survival for the fittest. Yaani ni ile kwamba ni mimi, ni kwa ajili yangu. Kwa hiyo chochote, na sitaki kuruhusu mtu yeyote akatize mbele yangu. Bidii nitakayoiweka katika wokovu wangu ni kuhakikisha kwamba simwachii pepo akatize, na akikatiza nitashughulika naye. Ndio bidii maana yake. Kwamba chochote ambacho unachoona kwamba kinataka kukushikilia, hakikisha unakipiga ngwara na hufanyi mzaa nacho, kwa sababu shetani sio wa kufanya naye lele mama, shetani sio wa kucheka naye. Ukicheka naye hapa duniani mtakutana naye kule kwake akiwa yeye acheki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bidii, lazima tuwe na bidii katika kuinvest. Bila kuwa na bidii, hata mfanyabiashara, usipokuwa na bidii kwenye biashara yako, watauza wenzako, wewe utarudisha nyanya nyumbani kila siku. Lakini lazima uwe na bidii, tafuta namna gani nifanye, ni jinsi gani nitamtafuta Mungu, ni jinsi gani nikupendeze Mungu, ni namna gani nikae. Kwa hiyo ile bidii ulio nayo ndio utakavyoweza kusogea karibu na Mungu. Haleluya. Namba 7 ni uvumilivu. Hiyo ni investment namba 7 katika kuilima nini? Ni uvumilivu, kwamba Yesu alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwamba hapo lazima kuna magumu mengi ambayo utakutana nayo, kwa sababu shetani hajafa, yuko hai, na kwa sababu yuko hai anaishi, lazima akutembelee tu. Wewe ni mmoja wa wateja wake. Siku ukisema umeokoka, ni mmoja wa wateja wake ambao anaowafuatilia. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine, siku moja, kama sio leo ni kesho, kama sio kesho ni kesho kutwa, lazima atatembelea kona yangu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kujiweka vizuri ili atakapofika wakati huo uwe na neema ya kuweza kuvuka katika eneo hilo. Amen. Hilo ni kwenye kulima. Kwenye kutunza tuliona pia vile vitu vitano, tukaona ili basi wokovu uweze kutunzwa ninahitaji kuwa na maamuzi. Wokovu ambao natembea nao bila kuwa na maamuzi ni wokovu ambao saa yoyote naweza nikauacha. Ni ule wokovu ambao mtu anakaa hivi yuko standby saa zote, anaweza akapiga mbio akakata kona akaenda mahali kwingine, mara akarudi, mara akaenda, lakini lazima uwe na maamuzi kwamba mimi nimeamua, mimi naenda mbinguni. Mimi huo ndio mpango wangu, mimi sijui wa kwako ni upi. Kwa hiyo mpango wangu ni kwenda mbinguni. Whether dunia nzima imenikataa, dunia nzima inanionaje, mnione mnavyotaka kuniona, lakini mimi nataka kwenda mbinguni. Na Paulo ndo alisema hivyo. Hayo ndio alikuwa maamuzi ya Paulo. Akasema mimi sitaki kuhubiria watu wengine alafu mimi nikabaki. Kabla sijakuhubiria wewe mtu uliyekaa hapo, kwanza mimi najihubiria mimi kwanza. Kwa hiyo nijihubirie mimi kwanza ili nione kile ambacho ninachosema na mtu kinafanya nini katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio ambayo aliyosema Paulo. Kwa hiyo alikuwa na maamuzi katika safari yake. Na la pili ni kuwa na umakini. Chochote ambacho kinabeba thamani ya maisha yako utakiwekea umakini. Kama tunaweza tukawekea umakini vitu ambavyo vinaharibika, ina maana kwamba wokovu ni zaidi. Na kama wokovu ni zaidi, basi Neema ya Mungu itutoshe. Kwa jinsi hiyo sasa ndio tunaweza tukautunza wokovu wetu. Amina. Nyingine katika kutunza ya tatu ni kuwa na nidhamu. Bila kuwa na nidhamu huwezi kutunza. Maana ya kuwa na nidhamu ina maana ufocus, uwe na mahali unatazama unaenda wapi. Wachana na vitu unaangalia kila kitu kiona unajua. Ni jana ndio tulijifunza wale tulikuwa tukasema kila Wakorinto, sijui ni Warumi sura ya pili tulijifunza. Tukaona kwamba sasa ni jana ni juzi, mimi sijui kama ni Wakorinto ama ni Warumi, kwamba kila kitu ni juzi ndio tulijifunza, kila kitu ni halali, lakini sio vitu vyote vinafaa. Kwa hiyo unaweza kuona kila kitu ni halali, lakini sio kinaweza kisifae kwako na kinaweza kisijenge kwako. Kwa hiyo Paulo alisema hilo. Kwa hiyo sio kila kitu unachokiona wewe ni kufukuzana nacho, ni kuangalia ukiangalia hivi, unaangalia, hapana. Lazima uwe na focusing, unaelekea wapi. Sikiliza nikueleze, watu wote waliofanikiwa hata kimaisha walikuwa na focus, walikuwa na dira ambayo walikuwa wanaitazama. Hawakumtazama nani anafanya nini, hawakutazama nani anasema nini, hawakutazama nani ananiona nini, hawakutazama nani anasema nini juu yangu. Walitazama kile walichokuwa wanachokimbia. Na mimi huo msemo napenda sana kuusema ya kwamba wakati watu wanapiga story wanazungumza, wewe endelea kulima na kupanda mchicha. Baada ya mwezi mmoja hawawezi kula maneno, watasikia njaa na watakwenda tafuta chakula, watakuja kununua mchicha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukisikia unapiga story na wewe usiende huko kaanza kupiga story na wao, focus. Kwa hiyo kama tunajua kwamba sisi tuna safari ya kwenda mbinguni, nidhamu ni muhimu. Kile unachokijua kwamba hicho ndio kinakupeleka mahali, ng'ang'ania hapo na usitoke. Hata watu wote wakienda, hata watu wote wakikuona wewe ni mbaya, hata familia ikikukataa, hata simama hapo. Kuna siku watakuja kukuangukia wakitafuta msaada kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nidhamu. Ya nne ni kuwa na uelewa, kuwa na uelewa katika kusikia, kuwa na uelewa katika kusikia na kutii. Kuwa na uelewa katika kusikia na kutii. Huwezi kuelewa usiposikia. Na tunaposema kusikia, nilisema ni katika masikio ya rohoni. Masikio ya mwilini yanasikia kila kitu, lakini ukifungua masikio ya rohoni yakawa attentive kumsikia Mungu, ndio utaweza kumuelewa. Unaweza ukashindwa kumuelewa Mungu. Na leo tuna watu wako kwenye wokovu wana maswali. Dalili za kutokumuelewa Mungu ni maswali yaliyoko. Mtu yote asiyeelewa lazima awe na maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutunza wokovu kunahitaji mimi kuweza kumuelewa Mungu ama kuelewa, lakini nielewe katika kusikia. Nasikia nini na masikio yangu ya rohoni? Haleluya. Na lingine hilo la tano ambalo ni la mwisho ni kutunza, ili uweze kutunza wokovu ni kwa njia ya mafundisho. Pasipo mafundisho huwezi kutunza wokovu ulio nao. Mafundisho ni muhimu, na kitu cha kusikitisha dunia ya leo katika wokovu tulio nao, watu hawataki mafundisho, wanataka sarakasi. Sasa hiyo ndio hatari ambayo iliyoko, na ndio maana watu wengi wanashindwa kutunza wokovu kwa sababu wanataka shamra shamra nyingi, lakini hawako makini katika kufundishwa na kusikia. Mtu anaweza akasema kwamba ndio mimi nafundishwa, mimi nakubali kufundishwa kwa sababu nakaa. Kufundishwa ni jambo moja na kufundishika ni jambo lingine. Kwamba unaweza ukafundishwa na usifundishike. Dalili za kuonyesha kwamba umefundishika ni baada ya kufundishwa. Matokeo ya kufundishwa ndio yatajibu kwamba ulifundishika. Sasa tukiangalia kanisa linavyoelekea leo, ni dalili ya kwamba kanisa linashindwa kufundishika. Ndio maana kwamba watu tunaenda ndivyo sivyo. Na kama tunaenda ndivyo sivyo, ni dalili ya, na tuko kanisani kila siku. Kila Jumapili watu tunabeba Biblia tunaenda kanisani. Huyu atakwambia niko sijui kwenye chama cha nini, huyu atakwambia sijui nafundisha, huyu atakwambia. Sasa unashangaa na vitu vinavyofanyika ni vitu vya ajabu. Sasa vile vitu vya ajabu ni dalili ya kwamba mtu huyu hajafundishika, pamoja na kwamba anakaa kwenye mafundisho kila siku. So kufundishika ni pale mahali ambapo unafungua masikio yako ya rohoni, unafanya maamuzi ya kupokea na unafika hatua sasa ya kutendea kazi. Kwa hiyo ile hatua ya kutendea kazi ndiyo ambayo inaonyesha kabisa kwamba nimefundishika.
Tendea kazi ushindwe, Roho wa Mungu akusaidie kwa sababu ndio sehemu yake, kuliko kuacha kutendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. So nimeweka hiyo summary kwa wale ambao hatukwenda pamoja, ili niweze kwenda haraka haraka katika hichi kipande kilichobakiza, basi na tuweze kumaliza. Tunachokwenda kuangalia leo ni kiwango cha kuwekeza. Ndio maana ilibidi nielezee hii ya kuwekeza, ili hata tunapojifunza kuhusu kiwango cha kuwekeza mtu aelewe hicho kiwango ni cha namna gani, kwamba ndiposa sasa kutunza kwako kuwe ni kwa kiwango kipi, na kulima, yani kutifua, kutengeneza hiyo, kukaa katika huo wokovu iwe basi ama tufahamu kwamba ni kwa kiwango kipi. Sasa nitasema kwamba katika kiwango cha kuwekeza, tukienda kibinadamu tunaona kwamba kuwekeza kuna kila kitu ambacho kinawekwa, niseme tu kwamba kila kitu kina kiwango chake na kila kitu kinaendeshwa kulingana na kiwango chake. Hata magari tunayoona huko barabarani yanaendeshwa. Magari yako barabarani yanaendeshwa, lakini yanaendeshwa yakiwa yamebeba viwango vyake. Ziko gari ambazo zote labda zinaonyeshwa spidi 160, lakini ziko gari ambazo ukikanyaga mpaka spidi 160 haziwezi kimbia kwa spidi ambayo gari nyingine ikikanyaga spidi 100 tu inakimbia. Kwa nini? Viwango. Kwa hiyo kila kitu kina kiwango chake. Na hata tukizungumzia labda vitanda, tunalalia vitanda, lakini kila mtu analala kwenye kitanda, lakini viwango vimetofautiana. Huyu atakwambia nilitengeneza hichi kwa 350,000, huyu atakwambia nimenunua 150,000, huyu atakwambia nimenunua milioni. Nasikia kuna vitanda mpaka vya milioni 5 watu wanalalia. Ni viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu kina kiwango, na sio vitu tu ama sio kitu tu, hata maisha yetu sisi ambayo tunaoishi yamewekwa ama yamebeba viwango. Kwa hiyo maisha ya kawaida ambayo tunaoishi yana viwango ama yamebeba viwango ambavyo aidha mtu amejiwekea ama amewekewa. Kwa hiyo inategemea kwamba ni kazini unafanya kazi, kuna kiwango. Wewe huwezi kwenda kwenye kampuni ya mtu, umeajiriwa kwenye kampuni alafu unataka ufanye unavyotaka. Yule mtu mwenyewe kampuni aliweka viwango, na vile viwango ina maana you have to meet the standard. Yaani lazima ukutane na kile kiwango chake ndipo uweze kufanya ama kutenda katika kiwango hicho, ndipo uweze kuzalisha kinachobeba kiwango chake. Huwezi kwenda ukasema kwamba mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hautaweza kumiti hicho kiwango, na ukishindwa kumiti hicho kiwango, ina maana haustahili, unakuwa disqualified. Yani unaonekana kabisa kwamba haufai na hauwezi kufanya kazi hapo kwa sababu umeshindwa kufikia kile kiwango. So tunaona kwamba kila kitu kina kiwango, na sisi pia kama wanadamu tuna viwango vya kuishi kulingana na uwezo wa kifedha, uwezo wa nini, uwezo wa kielimu. Kuna yule ambaye hajasoma, ajui kabisa hata kama nini ni nini, yeye atafanya vya kwake anavyojua yeye mwenyewe. Lakini kuna yule aliyesoma sana, atamwangalia atasema kwamba wewe mbona unafanya, wewe unachukua karoti unakula bila kusafisha, hujui kama unakula wadudu. Yeye hakuelewi ukisema hivyo. Ni viwango. Na mwingine anasema hii siwezi kugusa mpaka iwe hivi. Ni viwango ambavyo watu wamewekewa ama wamejiwekea. Kwa hiyo katika maisha tuna viwango ambavyo tulivyojiwekea ama tulivyowekewa. Watu walioko jela wanaishi ndio, lakini kwa kiwango walichowekewa na wakuu wa gereza. Mahali popote ulipo, watoto wanaoishi chini ya himaya ya wazazi wanaishi kulingana na viwango walivyowekewa na wazazi. Mke anaishi kwa kiwango alichowekewa na mume wake, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. So tunaona kwamba kuna viwango na hata vyakula tunavyokula, vyakula vimewekewa pia viwango, na viwango ambavyo vimewekwa vina vipimo, yani kuna kipimo ambacho kimepimwa ndio kikaweka hicho kiwango. Kwa hiyo sasa hapo ndio inazungumziwa kwamba kitu hichi kinafaa kwa matumizi ya binadamu, ndio unakuta kwamba kinapitishwa na hawa watu wa viwango. Kuna wanaopitisha cha vyakula, kuna wanaopitisha madawa, kuna wanaopitisha hivi vitu mavipodozi, si makorokoro, vitu vinapimwa. Usione hata hii choki unavyoiona hapa ilipimwa na iliwekewa kiwango, Kwa kuangaliwa madhara ambayo yanayoweza yakatokana na hicho kwa mwanadamu. Kwa hiyo wanaangalia vitu vingi sana kwamba inaweza kaleta athari gani kwa mwanadamu, mpaka uone kwamba inatoka ili iweze kutumika, kuna kiwango kiliwekwa. Kwa hiyo zinatumika kwa sababu ziko kwenye kiwango fulani. Kwa hiyo mtu hawezi tu kuinuka tu leo fu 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 akaenda kuanza kutengeneza. Utauza lakini utakamatwa. Kuna wakati fulani nilikuwa nasafiri, kuna watu wanapenda kukaa kwenye mabasi, wana maboksi yao wanauza vitu, mafuta na nini. Siku tumekaa, kumbe wamekaa watu hao wa TBS huko ndani. Walikuwa wanasafiri, sijui kama walikuwa kazini ama kazini. Yule kaka anaelea anatoa lecture yake kule mbele, hii sijui nini nini nini, hii dawa ya mswaki sijui nini nini, hii dawa sijui, akaeleza makorokoro yake akamaliza. Alafu akaanza kutoka kule mbele anakuja. Watu wananunua, watu wananunua. Walipofika kwa wale watu ndio wakawauliza, tunaomba kibali cha TBS. Ana. Sasa wewe unauziaje watu mali ambayo hujui kiwango gani? Yule mtu ilibidi ashushwe kwenye basi. Biashara ilifia pale. Sasa kama alienda kwenye basi nyingine sijui, lakini najaribu kukuonyesha katika hali ya kibinadamu kuhusu kiwango maana yake ni nini. Ndipo nije nikaseme na wewe kile ambacho Roho wa Mungu anataka kusema na sisi kuhusiana na kiwango. Kwa hiyo hata vyakula vya makopo tunavyokula, tunakula vyakula ambavyo pia vinakuwa vimepimwa katika viwango na vimewekewa viwango kwamba vinafaa kwa ajili ya wanadamu kula, na ndio maana unakuta vinawekewa pia na muda wake wa kuishi, kwamba ikipita muda fulani inakuwa kime expire na hakifai, na wanatakiwa wakachome moto ili wasije wakaumiza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukiangalia kuhusu viwango tunaona hivyo. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie kuhusiana na upande wa Mungu. Wakati Mungu anasema na Gideoni aende akawakomboe taifa la Israeli kutoka kwenye mikono ya Wamidiani ili waweze kutolewa pale, Mungu alimwambia aandae watu aende nao. Na Mungu akaangalia wale watu akasema, hawa watu mbona ni wengi? Hao watu wataenda kweli? Akasema hamna mtu hapa. Akamwekea Gideoni vipimo ambavyo ndio vitaweka viwango ama kiwango ambacho kitasema nani anastahili kwenda. Lakini kusema tu kwamba nani yuko tayari kwenda, watu wakaja wengi. Ilipokuja sasa kwenye kipimo, walikuwa watu elfu sijui elfu ngapi, walibaki watu 300. Kwa sababu walipowekwa katika ili kuweza kuthibitika katika viwango, wengine wote na pamoja na kwamba walifikiri na walijiamini kwamba wanaweza, lakini walijikuta hawawezi kwenda kutokana na kile kipimo ambacho Mungu alichokuwa amekiweka katika wale alitaka waende. Na yeye aliweka kile kiwango kwa sababu alijua hawa watu anawatuma wapi, na alijua kule wanapokwenda wanaenda kupambana na nani. Kwa hiyo alitaka watu wa aina fulani. Sasa ndio akasema hapana, yule ambaye atakaye kunywa maji sio akiwa amefanya nini, najaribu kuokoa muda sisomi, lakini andika Waamuzi sura ya 7. Ukienda nyumbani ukasome sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, inaeleza hizo habari ambazo Mungu aliona watu ni wengi, ndipo akamwambia Gideoni, hapana, twataka watu watakaoweza kuwa na kiwango fulani, kwa hiyo nitakupa mtihani. Ndio wakabakia watu 300, na wale watu 300 ndio waliweza kwenda kwenye vita. Sasa tunajaribu kuangalia kiwango cha Mungu kimebeba nafasi fulani ambayo hatuwezi kuiweka kwenye kipimo cha kibinadamu. Na hii ndio mimi napenda kusema siku zote, ifike mahali tuliookoka tukielewa kiwango cha Mungu, sisi tutaondoka kwenye viwango vyetu ili tuweze kuanza kupanda. Ukaanza kupanda na kuelekea kwenye kiwango cha Mungu. Tusikae kwenye viwango vyetu na wokovu. Hakuna mahali tunaweza tukampendeza Mungu na hatuwezi kwenda tukafika mahali. Lazima uhakikishe kwamba umeondoka pale kwenye kiwango chako cha kibinadamu, umeanza safari ya kupanda kwenye kiwango cha Mungu. Sasa hapo ndipo nataka tuone ule ukuu wa Mungu katika viwango vyake. Katika Mwanzo sura ile, no, Kutoka. Ni Kutoka sura ya 25. Kuna kitu tutasoma hapo kidogo alafu nitaelezea ndipo nimalize hapo. Nafikiri nitazungumza kama robo saa tu, sitasema sana. Mungu alisema na Musa, anasema hivi, Emmanuel uandae Biblia yako unakumbuka? Anasema hivi katika mstari wa kwanza, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Mtatwaa katika sadaka yangu, sadaka utakayopokea mkononi mwao ni hii. Akaanza kumpa aina za sadaka. Alitoa vitu vingi, madhahabu, sijui manini, vitu vingi. Sura yote ya 25 inazungumzia vitu ambavyo alikuwa anavihitaji na hata huko mbele pia. Lakini katika mstari ule wa 40, hii sura 25, akasema hivi, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Baada ya kukusanya, maana wale watu walikusanya, walitoa kwa kupenda, walitoa kwa moyo, walitoa vitu mpaka ikazidi ile hesabu ya kile ambacho Mungu alikuwa ametaka. Lakini pamoja na kwamba walitoa vingi, Mungu alikuwa na kitu alichokuwa anakitizama. Alikuwa anatazama ni namna gani Musa atabeba kile kiwango chake alichomuonyesha cha ile hema ambayo alitaka ijengwe. Na alikuwa amempa kila kitu kule mlimani. Ndio hapo mstari wa 40 ambao tumesoma, ambayo alikuwa anamwambia nawe aangalie ya kwamba avifanye kama mfano wake alivyoona kule, kwamba umekusanya sasa kazi ni namna gani ya kuvitumia ili viweze kufanya ile kazi ambayo niliyosema ifanyike kama nilivyokuonyesha Musa. Kwa sababu Musa alipochukuliwa kupelekwa mlimani, alionyeshwa ile ramani, alionyeshwa kila kitu, na sio ramani tu, alionyeshwa ile hema inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo sasa wakati alipokuwa vile vitu sasa vimepatikana, ilikuwa sasa ni juu ya Musa kujua ni namna gani nini kinawekwa wapi, nini kinawekwa wapi, kulingana na kile ambavyo alichoonyeshwa pale. Sio kwamba tu Mungu alisema nichukulieni hizo, nileteni, leteni, leteni. Haya Musa, vitu hivyo basi uende ukafanye unavyotaka. Hapana. Kuna kiwango alichokuwa amekiweka katika hii. Na hiyo ndio ambayo nasema kwamba leo hii ama saa hii kwa muda huu tuone kwamba Mungu kile kiwango ambacho anatembea nacho ni kiwango cha namna gani. Tukiweza kujua kile kiwango itatusaidia sisi namna gani ya kukisogelea sasa. Biblia inasema katika ile waraka wa kwanza sura ya waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 16 ya kwamba imeandikwa, mimi ni mtakatifu, basi iweni watakatifu. Imewapasa muwe watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Sasa kile ndio kiwango chake. Hapo Mungu alikuwa anazungumza juu ya kiwango chake ndio hicho. Na kwa sababu mimi sasa ni mtakatifu na nimewaandikia, nimewaambia kiwango changu ndio hichi. Hakuna cha kusema kwamba sijui mimi kwa sababu gani, sijui mimi kwa sababu gani, sijui mimi nilikuwa na nani. Anasema imetupasa. Yeyote yule ambaye anajua kwamba amesimama ama anataka kukaa katika wokovu, aanze kukitafuta kiwango cha Mungu cha utakatifu. Historia ya kila siku kwamba sijui nini shetani alikuja, sijui akafanyaje, sijui akaenda akapanda wapi, akashuka wapi, sijui akafanya nini, akajidaka wapi, akafanya nini, ni historia hiyo ife. Ni kwamba tuanze kutafuta kile kiwango chake Mungu ili tuanze kukichuchumilia. Hiyo ndio safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema kama alivyomwambia Musa, uhakikishe hivi vitu, nisije nikakuta kwamba hiki kimewekwa huku, hiki kimewekwa huku, hiki kimewekwa huku. Disorder, hapana. Kama nilivyokuonyesha na iwe hivyo. Na iwe hivyo. Ndiposa akaja akasema sasa nimeshaweka na watu watakaosimamia hiyo kazi, watakaofanya hiyo kazi. Nimeweka ujuzi ndani yao, lakini muongozo utatoka kwako, kwa sababu wewe ndio niliyekuonyesha ile hema ninavyoitaka ikae. Kwa hiyo jinsi watakavyotakiwa kufanya, wewe ndio utakayetoa maelekezo ya jinsi inatakiwa iwe. Sasa tukiangalia hicho kiwango tunakiona sasa katika maisha yetu ya wokovu, ama tunakiona katika kanisa. Na siku zote wanasema hakuna wokovu wa rangi rangi. Jamani kanisa, naombeni munielewe hilo. Munielewe. Hakuna wokovu wa rangi rangi.
Uliobeba kiwango cha Mungu cha utakatifu wake. Sasa mtu asije akakudanganya akakupeleka hivi akakupeleka hivi akakupeleka hivi. Kiwango cha Mungu cha utakatifu, kuna viwango viwili. Kuna, ngoja nieleze hii alafu ndio mtaelewa. Kuna kiwango cha msamaha na kuna kiwango cha utakatifu. Hivyo vyote ni viwango vya Mungu vikiwa vimebeba kazi mbili tofauti. Na hicho ndicho ambacho kilifanya taifa la Israeli hawakuweza kuingia katika nchi ya ahadi, kwa sababu walimjua Mungu kwa kiwango hiki kimoja tu. Kwa hiyo wakafikiri kwamba huyo ndio Mungu. Kwa hiyo wakafikiri watacheza naye. Alipogeuka akaonyesha ile sura ya pili, hakuna mtu aliweza kusimama tena. Kwa maana hiyo ni vizuri tukamjua Mungu katika viwango vyake vyote. Mungu ni wa upendo na tunajua hivyo. Na Mungu ni wa msamaha, kwamba ni kupitia upendo wake ndio alitusamehe na ndio anatusamehe. Ndio tumepata neema ya kutubu hata leo sisi tumekuwa wana, ametupa nafasi ya kuwa wana. Kwa hiyo kiwango cha msamaha cha Mungu kimebeba, yani hicho kiwango cha msamaha kimebeba uchafu. Kwenye kiwango cha msamaha unaweza kwenda ukagaragara hapo miguuni kwake na uchafu wako wote, hana shida na wewe, kwa sababu umeenda akutakase, umeenda akutengeneze, umeenda akusafishe. Wewe ni mchafu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa hali yoyote ulionayo na akakusikia na ukakaa karibu yake, yani ukasogea na akakukumbatia na uchafu huo. Lakini haina maana kwamba hicho ndio kiwango chake cha utakatifu, kwamba naweza akacheza na dhambi. Hapana, hapana. Haleluya. Kwa hiyo kiwango hicho ambacho ni cha msamaha kimebeba uchafu, kinabeba uchafu na kinabeba uchafu. Ndio maana hata yeye mwenyewe aliweza kuuvaa mwili wa dhambi. Alikuwa kwenye kiwango hicho. Sasa angekaa kwenye kiwango cha utakatifu, asingeweza kuvaa mwili wa dhambi, kwa sababu nuru na giza haviwezi kukaa pamoja hata siku moja. Kwa hiyo pale Mungu anajiweka kwenye kiwango chengine ili aweze kutukumbatia na kuwa na sisi katika udhaifu ambao tulio nao, ili sasa akishatukumbatia atuvute tutoke pale kwenye uharibifu, tuweze kupanda na kufika kwenye kile kiwango chake. Sasa sisi shida tulio nayo, tunataka tubaki pale chini kwenye uchafu, alafu tumvute kila saa tumwambie jamani, njoo, si unanikuta, si unaniona niko hapa, si unaniona niko hapa nachezea matope na sirudi. Hawezi kuja kila siku, hawezi, hawezi. Ndio kile ambacho tulisema siku ile kwamba ndio taifa la Israeli walitaka kumchukua Mungu hivyo, na ikafika wakati akasema no, mimi nimewasamehe, watakula baraka zangu hapa duniani, lakini hawaingii ile nchi niliyosema wataingia, hawaingii. Na nikasema kwamba katika wokovu ni kweli mtu utasamehewa, ukitubu unasamehewa tu, hakuna shida katika hilo, lakini kuna hatari ya kuikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alisema katika Waebrania nafikiri sura ile ya 10 ya kwamba tunapokosa sisi ambayo tumeijua ile neema, tunaporudia tena kuikosa haijabaki dhabihu nyingine, kwa sababu tunakuwa tumeihalifu ile sheria ya Mungu na damu ya Yesu tumeihalifu na tumeshindwa kujua thamani ya kile ambacho kilifanyika kwenye msalaba. Kwa hiyo tunaona kiwango cha msamaha kinakuwa kimebeba uchafu, uchafu ambao inaweza nikagaragara kwenye uchafu, na akaja akanibeba, akanikumbatia, akanibusu, akanisafisha, nikauona upendo wake. Wewe sikiliza nikueleze. Unapokuwa mtoto, tuchukue mtoto mfano wa mtoto mchanga, na hivyo ndivyo inavyokuwa kwenye wokovu. Mtu anayeokoka leo akauona upendo wa Mungu kwa namna yote, hata kutana na fimbo, hata akaanguka kila siku kwenye dhambi, Mungu hawezi mchapa, maana bado ni mdogo, ni mchanga. Wewe kuwa, alafu kisha ufanye hiyo mizaha, ndio sasa fimbo zinaanza kutembea pale. Unashangaa anakuja hivi, anakuja hivi, anakamata hivi, anakamata hivi, anakamata hivi, kwa sababu umekuwa ambapo unatakiwa uwe umefika katika hatua fulani kuelekea katika kile kiwango chake, na anakuona bado unacheza pale chini. Kwa hiyo wewe kama ni mzazi na una mtoto ama una mtoto, unamsafisha, umeshamsafisha, haya kaa hapa, huyo ashakimbia ameenda tena kwenye matope. Wewe umeenda kwenye matope tena, haya usirudie hapo tena, haya nakuacha. Huyo umerudi mara tatu mara nne, utashika fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashika fimbo, utamchapa.
Yaani ni fimbo ile utazungumza nayo, utaambia kwamba hii sasa ndio nakuchapa ili usirudi tena pale, ili uweze kujua kwamba pale mahali hapafai. Kwa hiyo unajikuta kwamba ndio unaanza kutandikwa. Sasa kiwango hicho cha Mungu cha msamaha kinawabeba watu wote, kinawakumbatia wenye dhambi, kinawakumbatia walio wachanga, walio wadhaifu katika kipindi kile cha mwanzo, kwa sababu inategemea kwamba mtu alikutwa katika hali gani. Kwa hiyo Mungu pale anambeba yule mtu kwa jinsi alivyo, kwa sababu anachukuliana naye. Na ya pili, kiwango cha msamaha kinabeba neema, kwa sababu kipindi hicho unakuta ni neema tu ndio ambayo inakupa wewe kuweza yeye kukusogelea na kukupatia na kukubembeleza katika hali ya namna hiyo. Lakini ukishakuwa haiwezekani, hawezi kukubembeleza katika hilo. Kwa hiyo unaona kwamba neema inakuwa imebebwa pia na kiwango cha msamaha, na chengine pia kinabebwa na kiwango cha msamaha ni uvumilivu, kwamba Mungu huwa anaendelea kutuvumilia katika kiwango hicho cha msamaha. Ni kwa sababu ya msamaha ndiyo anatuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni kiwango, nimetoa hivi vitatu ili uweze kuelewa kiwango cha msamaha ndio kile ambacho kilimfanya akashuka kutoka mbinguni kuja hapa duniani kuja kutuokoa. La sivyo hakuna mtu angeweza kumsogelea Mungu wala singeweza kukanyaga dunia hii. Lakini alidilute, aliyeyusha thamani ya kiwango chake cha utakatifu ili aweze kukutana na mwanadamu, amtoe mahali alipo ili amvushe na kumwingiza katika utukufu wake. Hiyo ni kiwango cha msamaha. Tuangalie kiwango cha utakatifu. Kiwango cha utakatifu ni kiwango ambacho hicho ambacho ninachosema, ambacho ndio kilifanya kwamba taifa la Israeli tangu wametoka Misri, Mungu alikuwa anacheza nao, anasema nao, anawabembeleza, anafanya nini, wanaenda tu, wanaenda, mwisho akasema nyinyi hamna adabu kabisa. Ndipo akafika mahali akasema sasa basi mimi nawasamehe, lakini hamwezi ingia kule. Na ni kweli hawakuingia. Maana kila hatua walikuwa wanaenda, walikuwa wanamfanyia Mungu mzaha, wanamfanyia Mungu mzaha, wanamfanyia Mungu mzaha, na hawakuingia, wakaishia njiani, pamoja na Musa mwenyewe akaishia njiani. Unaona? Kwa hiyo sasa ni hii unaona sasa ni kiwango kingine. Kwa hiyo kiwango kile cha msamaha ambacho Mungu alicheza na Musa kwa ajili ya kuwatoa watoto wake katika taifa la Israeli, sio kiwango ambacho Mungu alijifunua kwake Musa alipokuwa ameacha kumheshimu. Kwa sababu kile kilikuwa ni kiwango chengine. Na kiwango chengine kwa sababu gani? Pale mahali walikuwa wamefika, walikuwa wamekaribia mwisho wa safari yao. Kwa hiyo ina maana kwamba walikuwa wameshavuka katika mengi na kujifunza kulikuwa kumeshapita katika wingi, na haiwezekani kwamba sasa mnakaribia kufika na bado mnafanya hivi. Kwa hiyo pale Mungu aligeuka akamwambia Musa, sasa wewe uingii pale, maana sasa naona na wewe pia unafanya mzaha na mimi, kwa hiyo hautaingia. Na ikakatikia pale, hakuweza. Akamwambia mchukue Joshua ukampake mafuta, yeye ndo atakayechukua nafasi yako na wewe hautaingia. So tunaona kabisa kwamba utakatifu wa Mungu unabeba utukufu. Hapo ndipo mahali utukufu wake Mungu unakaa. Na mahali utukufu wake Mungu unakaa, dhambi haiwezi sogea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi haiwezi sogea hapo. Mahali utukufu wake unakaa ndio mahali ibada yake inakaa. Ibada ile katika roho na kweli ndio inakaa hapo. Ibada ile ambayo ukiabudu nafsi yako inaondoka, inaenda, inaingia katika ufalme wa Mungu, inaenda kwenye kiti cha enzi, inaabudu pamoja na Bwana, inaabudu pamoja na watakatifu, inaabudu pamoja na malaika, mwili wako ukiwa umebaki hapa. Unaingia katika ulimwengu wa roho kwenye ibada. Huwezi kuingia katika ulimwengu wa roho kwenye ibada ukiwa katika uchafu huu wa kucheza kwenye msamaha. Hapo atakuvumilia, lakini kuna utukufu huwezi kuuona. Huwezi kuuona. Unaweza ukauona uwepo wake wakati fulani fulani, lakini sio utukufu. Utukufu ni mahali anapokaa. Aliko Mungu, utukufu wake lazima uwepo.